Somo letu la leo au katika majuma haya lina kichwa kinachosema kutoa vyote kwa Yesu tukifuata kielelezo cha watangulizi wetu katika imani. Hili ni somo la juma zima au kichwa cha somo la juma zima. Lakini leo tutajikita katika kutoa kwa ukarimu pia. Msomaji wangu amesoma katika lile fungu kuu, alijaribu kuzungumza na Zaburi 24 ule mstari wa kwanza, akituambia tujue kwamba mali na wote tukaao ni vitu vya nani? Vya Mungu. Kwa kama mimi ninajua hilo na nikifananisha na Zaburi ile ya 100 mstari wa 3, lakini nikifananisha Zaburi ya 89 mstari wa 11, anazungumza hapo hapo. Msomaji wangu anaweza akasoma hapo kidogo, Zaburi ya 89 anapozungumza akihusanisha.
Neno la Mungu linasema,
Naam,
mbingu ni mali yake, ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo, ndiwe uliyeupiga msingi wake.
naam, naam. Hapa ukisoma Biblia ya tafasiri ya Kiswahili cha kisasa mlionayo, kwenye msingi hapa amesema ni kwenye uumbaji, yaani anamaanisha kwamba wewe ndiye uliyetuumba. Ile Biblia yangu ya kisasa inavyoniambia, nilikuwa wakati nikiisoma pale nyumbani. Lakini kama sisi ndio uhusiano huu na tunajua hivi vyote ni vyake, inakuwaje kumtolea yeye sasa? Kama tunajua hivyo, moyo wetu unakuwa mgumu kwa namna gani? Kwa nini tusitoe kwa ukarimu hivi vyote ambavyo tunavifahamu ni vyake? Lakini katika Wakorintho wa kwanza pia amezungumza hili hili. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 26 anazungumza juu ya hivi hivi vitu, anatuonesha, anatusisitiza. Unajua, kwa wakati fulani, hata jana nilikutana na mtu mmoja akaniambia, hivi bado Sabato mnatumia Agano la Kale tu? Nikamwambia hapana rafiki, sisi tunasoma Biblia yote yenye vitabu 66. Hatusome upande mmoja. Unajua kuna watu wanafahamu ya kwamba Agano la Kale lilikufa, kwa hiyo wanataka Agano Jipya. Na hapa Paulo anawaambia wa Korinto, anawaeleza si kwamba tu tumesema ni Agano la Kale. Hapana, anazungumza hata kwenye Agano Jipya. Anasemaje mwandishi wangu, msomaji?
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 26 anasema, maana dunia ni mali ya Bwana.
Naam, naam, vyote vijazavyo nikiwemo mimi. Sasa huwa najiuliza na huwa natafakari, inakuwaje mimi ninapoambiwa mahali fulani ninakwenda kutoa huduma ya kusaidia, ninaenda na simu yangu kujiselfie ili niweke kwenye status muone ya kwamba nilikuwa nikisaidia sehemu fulani. Hivi unatoa kwa ukarimu au umetoaje? Hivi nikitoa mimi kimya kimya halafu nikaondoka, kuna ubaya gani kama hakuhitaji hiyo picha? Tunaambiwa picha zinahitajika kama kumbukumbu za baadaye, lakini je, tunatumia hizo picha kama kumbukumbu za baadaye? Si kweli. Wengi tunatumia hizo picha kama kuonesha watu au kuonekana sisi kwamba tunajali. Siku moja nilikuwa nikimsikiliza mchungaji Mbaga akasema ya kwamba ukimwona mtu anayesaidia wengine ili hali wazazi wake wana kanga iliyoshonewa na alitumia neno sandals, yani umeshonewa uzi wa gunia, mimi nitumie hii kauli. Alafu yeye anasema mimi ninampenda Mungu na ninasaidia, na kweli ni mtu anayeonekana anasaidia kwa sababu ya mazingira aliyopo, lakini je, familia yake hajaanza nayo? Anataka kuonekana kwetu tu, lakini ili hali uanzia ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10, Musa ameshaenda sasa kupata zile amri baada ya Kuzivunja zile mbao mbili, Mungu anampa amri nyingine, kachonge mbao zingine mbili, tena uchonge na sanduku la mbao kwa ajili ya kuziweka humo, maana unaweza tena ukakutana na watu hawa ukazivunja. Zilete mlimani ili niandike tena. Ameshazungumza nayo, kusoma kule juu kidogo kabla hajafika ule mstari wa 12, anazungumza nao. Na Musa baada ya kurudi anakuja sasa, hapa ndipo anapozungumza katika ule mstari wa 12, msomaji wangu.
Mahali pake, mahali pake.
Naam, soma katika ile Nehemia ili tulielewe vizuri hili fungu.
Na
Tusome ile Nehemia 7 mstari wa 70 uone jinsi inavyoeleza.
Nehemia 7:70 anasema,
Naam.
Nehemia 7:70 neno la Mungu linasema, na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa waliotoa mali kwa ajili ya kazi hii, yule Tirshata akatoa kwa ajili ya hazina ya Dagon madhabahu 1,000 na mabeseni 50 na mavazi ya makuhani 530.
Naam. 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 Huyu anayezungumzwa hakushurutishwa baada ya kugundua kwamba kule kunahitaji nini, na alikuwa amebarikiwa, akaamua kutoa hivi vitu vyote, lakini anatoa fedha za hazina. Je, wewe leo unao uwezo? Support. Kuna rafiki mmoja aliwahi kunishuhudia, anasema yeye alitumia muda wake kwa sababu alikuwa na fani. Ile fani yake aliyokuwa nayo aliitumia kufanya kazi ya Mungu. Alikuwa ni fundi. Aliamua kutumia ufundi wake umeme kufanya wiring pamoja, yani kununua vifaa vya wiring, kwa sababu pia alikuwa na duka la vifaa, na kufanya wiring katika kanisa moja kwa gharama zake yeye peke yake akatoa. Leo hii wangapi tunazo ofisi ambazo zina vitu tofauti tofauti ambavyo unajua kitu hiki nikikipeleka kwa kanisa kitafaa, lakini kwa nini usitoe kwa ajili ya Bwana? Hem, tafakari pamoja nami. Je, ni sahihi ninavyofanya? Je, ni sahihi ninavyotenda? Kuja kila siku hapa kanisani nikae chini. Kiswahili cha kisasa anasema kutafuta, kuangalia sifa njema. Kwa hiyo ni bora ukae, bora uamue kutoa vyote kwa ajili ya Kristo ili uone jinsi anavyokubariki. Unajua, wakati mwingine tunaomba alafu tusipobarikiwa tunasema huyu Mungu hajanibariki mimi, lakini huenda kuna mahali fulani tumekosea. Rafiki zangu nawaambieni, huenda kuna mahali fulani tumekosea. Tutafakari njia zetu, wapi tumekosea, ili tuweze kusimama katika njia itupasayo. Katika lile fungu la Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10 utasoma nyumbani. Tuchague njia, tuone wapi tunaposimama. Nitatueleza, nikupendekezea yafuatayo rafiki yangu. Huu ni wito wangu kwako. Hebu jitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana.